Hi guys, hapa ni Manzi wa Mombasa, nimekuja hapa kumtafuta mtu. Last time nilikuwa hapa, nilikuwa kuja kutafuta mtu mwanaume mzuri ambaye atanipendeza, lakini kwa bahati mbaya sikupata. Lakini kwa leo, yani leo namaanisha Manzi wa Mombasa lazima atoke na mtu. Nikikosa mtu, aha, haikubaliki. Yani lazima, nalazimisha, yani nasema nalazimisha.
Mi naitwa Philo au ukipenda Philip Andanje, natoka John Saga na nimekuja hapa hivi kutafuta mrembo bana jo nje ya Nairobi kuna venye inapiga na inataka at least ukuwe na mshikaji. Nataka ka kitu ka petite, kitu unaweza rock nayo mtadi ukipita hivi mamori wanashindwa jo hii ulianua wapi? Na hiyo ndo kitu nadai na hope nitapata.
Hello, I'm Shades or Shedrack from nastay Juja lakini mtaani Huruma, nimegrow Huruma. Nimekuja hapa Perfect Match, yes, looking for a lady, lady mwenye ni mrembo obvious, icon fulani, mtu anaweza tembea naye mtaa. Mtu obvious for the sake of my kids, nataka mtu mrembo, sitaki watoto wangu wateseke nini, watoto tu like watu watatokelezea tu vizuri. Mrembo pia ako na brains, brains muhimu sana. Kitu ya maana sana ni brains. Juu sitaki pia in my absence a lady who can manage herself. Yeah, and hope nitapata one of that kind.
Hello guys, naitwa Clinton. Nimekuja hapa Perfect Match kutafuta dem my type, dem legit, dem tu akuwe kifaa, dem mwenye tunaweza vibe na yeye, at least we make out some issues and that I hope nitapata.
Hello guys, nimekuja hapa Perfect Match kutafuta mrembo. Naitwa Vincent but jina la usanii naitwa Vinkocharo kwa wale wananijua. So nimekuja kutafuta dem hapa mwenye ako na qualities kadhaa, kuna qualities specific natafuta, lakini physically nataka dem amebeba akili, ako na akili na pia kimwili. Hope nitapata leo.
Okay, hi.
Hi,
Okay, mi naitwa Manzi wa Mombasa, sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Philo.
Mhm.
Yeah.
Kwani Philo una jina moja kama nini ng'ombe ama?
Nilikuwa nataka kusema niko na jina moja kama ndazi.
Si unafaa useme, si unaniambia majina tu yote tayari.
Aya, majina yote mi naitwa Philip Asuka Andanje.
Wow.
Yeah.
Ah, na majina ajabu ajabu lakini sawa.
Ajabu kivipi?
Haya basi karibu tule, uko sawa.
Aya, haina hadi nilikuwa nishakaribia, unajua natoka kwa community wanasema Leo is not a community.
Chakula nishakinunua, uko sawa. Ah.
It is a feeding program.
Haya, ah.
Yes. Na hiyo hata si itanichelewesha ama rada gani?
Ah. Ah, endelea, uko sawa.
Nasikia rada safi hapa.
Mhm.
Mbona ubongi?
Ah, nashangaa na kuangalia tu vile unakula.
Aje kwani?
Mhm, unakula mbio mbio.
Si maisha ni haraka, maisha ni kufukuzana nayo.
Hebu kunywa juisi nione utakunywa vipi. Ah, maajabu kweli. Ah, sawa basi so umekuja kutafuta mtu wewe pia.
Nimekuja kutafuta mtu.
Mhm.
Ndio hii njeve bana inagonga. Sasa inabidi una stretch at least upate mshikaji.
Yaani nakwambia Kiswahili ambacho naongea mimi mwenyewe hata sielewi hata kimoja.
Mbona?
Aha, sijui itabidi uongee Kiswahili ambacho nitaelewa kidogo mwanzo. Ah.
Eh.
Sijui hiyo, sijui nji something, sijui inamaanisha nini, sijui sielewi ya Mungu.
Okay, nini hauelewi?
So, okay, na tafadhali tuonge, tunaweza ongea Kiswahili ukose kuingiza Kiswahili hicho chako cha ndani ndani huko.
Sasa nimezoea kutumia hii lugha lakini saa nitajaribu.
Haya. Sasa kwa kuwa unapenda mwanamke ambaye ako vipi?
Napenda mdem mwenye ni mrembo because sitaki kurisk sura ya watoi pia, una get?
Mhm.
Si ati jirani akikuja kwako anafika hapo kwa mlango juu mtoi ni sura mbaya anagongwa ngoto. Akiuliza anasema, na mtoi anapenda kulia, rada gani? Nataka ule mtoi mwenye akishikwa hivi pia majirani wanaingia nayo kwa keja, mtoi tu mfiti yani, una understand?
Yeah.
Yeah. So nataka mdem mrembo.
Okay. Mhm. Na ukiniangalia hivi unaona niko vipi kwa kweli?
Si mbaya lakini umejaribu.
Kwa hivyo ina maana si niko katikati eh?
Uko katikati. Alafu nataka pia Mtu mwenye unaweza beba. Unajua ni gari kubwa, ingawaje nafasi ya dereva ni ile ile kwa ndai, lakini bado rada ni safi, una get?
Wow.
Mm.
Ni vizuri eh.
Kula kula.
Ah, mimi niko sawa. Unajua naona ukila unamwaga tayari.
Uko sana mchele.
Ana sawa.
Mhm. Nini ingine unadai kujua?
Niangalie kofia yako pia. Sijui imetengenezwa wapi.
Hii ni leather. Najua huwezi irada.
Ah, hebu vua nini nione nywele. Ah, maskini. Ah. So umesonga tayari.
Si kusonga. Hizi ni dread ziko twisted.
Valia kofia, valia kofia.
Eh. Na wewe mbona umepaka marangi kwa kichwa?
Ni urembo nawe.
Mrembo siku hizi unakuja na rangi.
Yeah.
Mm.
Si lazima uweke rangi nini ujirembeshe, uwe mrembo, ushapata.
Mm.
Kwa kweli pia mi napenda mwanaume ambaye uko sawa, ndio. Napenda mwanaume ambaye ana tattoo pia.
Mm.
Sijui kama una tattoo.
Ah, hapana. Mi singependa kukaa lori ya jeshi. Unajua lori ya jeshi ndio imechorochoro, una get? Oh, kwani uko nazo?
So ina maana mi ni lori ya jeshi.
Wewe unaonaje? Kwani ni ukweli?
Sijui mwanzo mimi si nimechorwa labda kama unasema.
Ah, hapana, lakini bado ni rada safi. Naipenda mi mwenyewe but siwezi ichora.
Okay.
Eh.
Sasa ukijiangalia hivi unaweza niinua?
Mbona nishindwe?
Mwanzo naona wewe ni mwili, una mwili mdogo, so sijui kama utaniweza ama tutaanguka.
Ah, si nyinyi ndo mnasema usione wembamba wa reli kwani gari moshi hupita juu yake.
Lakini pia wakati mwingine ni vizuri ukachukua mtu ambaye unawezana naye.
Ah, hakuna kitu ambayo haiwezekani. Hakuna.
Okay.
Fyamba fyamba hizi vitu man.
Mi nakula ni polepole tu, mi huwa sili mbio mbio.
Mm.
Ah, sasa nikikupikia mpaka natumia hata serviette, unaweza ukaitisha serviette.
Mm.
Polepole tu nawe.
Ah, haina pressure.
Kwani kula ambako umetoka huja kula?
Mbona?
Una mbio ndugu yangu.
Hizi ni vitu mtu anakulanga after amekula. Kwani kuna kitu hapa?
Wewe ni kama tukiishi nawe itabidi tumekula mpaka watoto. Hawa watoto ambao unataka cute cute sijui nini nini.
Ah, zi. Mm.
Tutabidi tu wakule mwanzo mwenyewe vile ambavyo unakula.
Sasa hapo nitakumake ukuwe productive, una get? Unaenda kulima.
Kivipi? Sasa mimi ndo ambaye nitakuwa nikikulimia wewe.
Unatengeneza chakula.
Na wewe mwenyewe kazi ambayo unafanya sasa ni gani?
Mimi ni mechanic.
Ah. Balaa ishaingia tayari.
Naweza kufix mpaka usikie fine.
Meka. Ah.
Mm. Ndo hiyo sasa.
Naona mambo mengi.
Mwanaume ni kujibonga.
Haya, basi ongea nisikie.
Pia unaweza nichapia.
Ah, nakusikiliza vile ambavyo sasa unaweza ni appreciate.
Kuappreciate aje.
Like so kama una
Hebu nikuulize, wewe vile ulikuja hapo ulikuwa unataka msee anakaaje?
mtu ambaye nilikuwa nataka mtu mweupe, watu weusi mimi saa kidogo kidogo hatuna.
Mhm. Mwanaume mweupe.
Yeah.
Eh, ngori.
Brown skin na wewe ni rangi hiyo rangi ambayo tunajua. Sitoitaja, lakini uko sawa, lakini uko poa.
Ah, nashukuru.
Wow.
Na uko na do?
Ah, kwa hivyo nataka mwanamke ambaye ana pesa.
Si ndio obvious, kwani utachukua mtu mwenye hana do ufanye naye nini?
Basi wewe ni kijana barabara ambaye unategemea kuwekwa, kufugwa eh?
Si kufugwa. Inafaa mimi nikikam na do zangu nikiziseti hapa pia unatokezea na zako uko na get. Sio stori za ile riba unategemea tu pori yangu, hiyo haiwezi. Eh.
Lakini umekimbilia pesa mapema. Au mwenyewe vile ambavyo unakula ukae mtu ambaye ana pesa.
Eh, mi nina do bana.
Pesa.
Kwani kuna mtu hapendi do?
Unapenda, lakini kuna ujua mtu ambaye ana pesa anajulikana tu na maongezi, kuketi, kukula, kila kitu.
Na nini?
Lakini vile unakaa,
Kukula na do zinahusianaje?
mtu kama mtu ambaye amekaa siku kama tatu hivyo njaa, kama mtu ambaye haja.
Ah, wewe unaweza kuwa unasafisha hapa lakini behind the scenes bana, rada chafu.
Yeah, ni kweli, lakini si ni vizuri hata usafishe mahali ambako saizi uko.
Ah, tabia mtu ni kaa ngozi, onyesha tabia yako.
Basi endelea, maliza na sekunde 3. Ni kama uko kwenye mashindano.
Sekunde 3. Ah, mbona unanipimia?
So malize basi.
Ah, wewe acha kuchafua.
Sichafui, ni ile sasa ni wewe mwenyewe una vile ambavyo uko
Aje.
una mambo mengi, shughuli nyingi nyingi, yani papara nyingi, ushapata.
Papara ndio nini?
Utajua tu pole pole.
Sawa, huwa pressure na ukule.
Ukirudi. Ah, mimi niko sawa, mimi nitakula tu pole pole. Mimi huwa sina mbio.
Wakati ni sasa.
Unataka mwanamke ambaye ana pesa, inamaanisha wewe ni kama gold digger. Tuseme labda unatafuta sugar mami eh?
Ah, zi.
Kama unatafuta sugar mami, sijui utaenda kwa site gani vile. Ukatafuta sugar mami huko hapa ambako umekuja basi umenoa kijana.
Wewe huwezi.
Wewe kama miaka zako saizi umefikisha miaka 20?
Kwani unaona niko na ngapi wewe? Mbona unanibeba ufala?
Mwanzo vile ambavyo unaongea, unaongea kama underage. Mwanzo vijana wadogo ndio huwa wanafikiria sijui kufugwa, sijui nafikiria sijui nataka mwanamke ambaye ana pesa. Kulingana vile ambavyo mimi nimekuona, vile ambavyo unapenda pesa, basi hapo umekula huna hasara juu yake.
Unamaanisha?
Namaanisha hichi chakula ambacho nakula kutoka kwangu ndicho cha mwisho. Yaani huli tena, zangu huonji. Hapo ndo nishamaanisha komea hapo.
Hivyo tu.
Ah, mwanzo mimi hunifurahishi. Yaani si
Usikii naweza kutolea uradi kuliko hii. Kwani unadhani kutoa hii kitu ni form sana kwangu?
sitaki. Yaani sitaki, nishasema sitaki, ushapata nishakwambia sikutaki. Yaani wewe sio type yangu. Mimi na wewe ni kama maji.
Yaani aje uko na pressure kama acrobat ni nini?
Mimi na wewe ni kama maji na sukari.
Hata tukiwa na mafuta basi ni fine.
Ah, mimi situwezani, lakini wewe rudi zako kule ambako umetoka kwenda kuongea hicho Kiswahili chako huko, ukatafute kama ni wababu ama ni wa nyanya. Utajua wewe mwenyewe, utajua mwenyewe.
Huwa pressure, huwa pressure, huwa pressure.
Ah. Kwangu mimi sitaki mtu ambaye anakula, ni kama mtu ambaye ametoroka, ni kama mtu ambaye anakimbizwa, ni kama sijui unaenda wapi.
Sikukula ni uhai, wewe unaweza stay ya. Hii body yako inakaa mtu mwenye akulangi kweli.
Ah, basi ndio ukiniangalia hivi nina mwili, niko sawa na afya na nina sura nzuri pia nimejirembesha, niko sawa. Ushapata ndugu yangu eh? Wewe mwenyewe ukijiangalia kwanza juu mpaka chini unakaa kama mtu ambaye ameokotwa pale nje akarushwa.
Sasa wewe badala usuke nywele unanyoa na shilingi 10.
Ah, basi nanyoa kwa raha zangu. Sasa basi wewe umesonga, umekuwa mwanamke.
Hata hairline hakuna.
Basi wewe umesonga, wewe ni mwanamke.
We vipi wewe?
Ah. Mimi niko sawa, mimi najiaminia mwenyewe umesonga nywele kama mwanamke, sijui unatafuta mwanaume mwenzako.
Kuna tofauti ya dread na kushuka nywele, una get?
Basi wewe ukijiangalia hizo zako ni dread, wazita dread wewe?
Eh, ni locks bana, ni locks.
Ah, una kichaa. Basi una kichaa.
Unajua mimi niko na expenses kukuliko.
Aha, tena achia hapo hapo, ushapata eh?
Ah, nini unajijazia moto?
Achia hapo hapo, shaniudhi, niondokee.
Sasa unakula ndimu.
Mimi sikutaki. Ah, basi hata nikula pilipili ni mimi, ushapata?
Sasa unaniumia ndimu. Ah, we vipi?
Mwangalie. Kiatu chenyewe ni cha mtumba pale Gikomba 200, leo mwenyewe longi ni ile ya 100 100, pale hata ni 50 50. Hizi ni 10 10.
Kwani umevaa Air Max?
Ah, basi ndio hivyo, mwanamke ndiye, mwanamke anajiweza na pesa zake. Na acha nikwambia hapo ushanoa.
Eh,
Hata kama ningekutaka kuchukua na kama ungekula vyangu vizuri tena kila kitu ungekipata. Kwa ujeuri wako na upumbavu wako, ah, ndio ushang'oa nangu.
lakini wewe ulinoa kitambo.
Ah, ushanoa hapa. Okay, hi.
Hi.
Hapa mimi naitwa Manzi wa Mombasa. Nimekuja hapa kutafuta mtu ambaye atanifurahisha. Mtu ambaye nitampenda, nitoke na mtu hapa. Sijui unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Shades. Unaweza niita Shades ama uniite Shedrack.
Okay. Ah, ni vizuri kukufahamu. Karibu lunch.
Ah, sawa, asanti.
Yeah. Okay, so nataka kujua, hebu nielezee vile ambavyo ungetaka mwanamke wako.
According to me, mwanamke mwenye nataka, tunaanza na akili kwanza. Akili uko nayo kweli?
Sasa nitakosa vipi akili wakati niko hapa? Mimi si wazimu.
Hatuongelelei akili ya kuzaliwa. Akili ya kuzaliwa kila mtu ako nayo. Lakini akili yenye uko nayo after umezaliwa uliongezea ukafika wapi? How do you, unawezaje survive kwa hii world na hiyo akili uko nayo? Kitu ingine pia sura muhimu. Unajua pia kuna venye unataka icon. Si mtu mkienda market naye unamwacha aende mbele ubaki nyuma, nini kitu kama hiyo. Kitu ingine pia mtu presentable tu. Alafu look neat, smell nice.
Okay, sasa na wale watu sura mbaya, wale watu ambao wana sura ambazo hazikupendezi, nao sasa wafanyiwe nini? Mwanzo kila mtu akisema vile ambavyo unasema
Sura ambayo unatoa pia audacity ya kuongelesha mtu kama mimi.
ni sawa, lakini unajua pia yule ni binadamu na pia anahitaji kupendwa.
Na si atafute sura ambayo mwenzake.
Ah. Haya, sawa basi. Sasa mimi ukiniangalia unaniona vipi? Karibu kula.
Chakula siwezi kataa, nitakula, lakini hivi nikuulize, wewe unatafuta mwanaume anakaaje?
Mwanaume mweupe, mwanaume huo sio mbaya, mwanaume ambaye ako kind, Ambaye ako caring, ambaye hatanipenda mwanzo kwa sababu hatanipenda juu ati nina pesa zangu, ambaye hatanitaka ati, yaani mwanaume ambaye ako decent, ushapata? Yeah, mwanaume ambaye hata hana mambo mengi, ambaye ana respect, ambaye hatonicheza. Yeah.
Si umesema hutaki mwanaume atakupenda juu ya pesa yako.
Yeah, nataka mwanaume ambaye at least ana kazi yake, mimi na kazi yangu, kila yaani tunasaidiana kimaisha, ushapata?
So far uko na kazi yoyote?
Yeah,
What do you do?
I'm an influencer.
An influencer.
Yeah.
Okay, personally, I'm a journalist by profession, though undergraduate. And part-time, I'm a freelancer. Nafanya vitu za online writing. So, according to me, kama a lady ako ready kuhustle, yes, ni sawa. Hiyo pesa una hustle, according to me chenye nataka ni hiyo pesa unapata we unaimanage aje peke yako. Mi sitaki unilipie bills zozote.
Yeah.
Na sitaki ulipe bills on my behalf ama ikuwe at any point unatumia pesa yako kucater anything nafaa kufanya, unaona? Lakini at the same time sipendi mtu idle. Nataka mtu during your free time unafanyanga nini? Personally during my free time naweza nipata it's either naandika articles, nafanya vitu mingi mingi, lakini si eti nikae idle. So we during your free time, of course you have your own free time, unafanyanga nini?
Okay, niko na boutique pale Juja ya beauty bado. So that's what I do. Ni kazi yangu pia iko pale Juja. So huwa naenda kuiangalia mara kwa mara wakati nikitoka Mombasa, huwa nakuja naiangalia narudi zangu Mombasa. Yeah.
So kama uko na beauty, hiyo beauty yako inahusu nini? Like is it uko na nywele nini nini?
Yeah, I have everything.
Na mbona ushuki?
Ni kupenda kwangu, mwanzo nilikuwa nasonga nywele, ni kunyoa nimenyoa tu juzi, hata sijamaliza wiki na siku kadhaa tu.
Ukaona tu unywe.
Yeah, kila mtu anajua ana nini, kila mtu kuna kitu ambayo huwa anapenda. So mi nimeishi kusonga nywele. So juzi nikafikiria, what about nikinyoa, nipake dye nitakaa vipi? So nikajaribu, na ndo sasa nikakaa hivi ambavyo unaniona sasa hivi. Kwani siko mrembo?
Oi. Kuna kitu mimi huogopa na wanawake wenye hunyoa. Hizo kuwa red flags mbio mbio.
Ni gangster. Una mambo kweli wewe.
Unanyoa aje? Like unajua inafaa kuwa mimi mwenyewe nikienda ni compete kwa kinyozi, like ile nimeenda kwa kinyozi nitoe pesa yangu ya kunyolewa. Si tunaenda na wewe. Ni wewe uende kwa salon zako, uende ufanyiwe vitu zako, alafu mimi niende nikanyolewe. Juu sasa tutakaa aje sisi sote tukiwa tumenyoa?
Si kila mtu anaenda turn yake. Wewe unaenda baadaye, unaenda mwanzo, mimi narudi baadaye.
Alafu tena unajua kuna vile unaweza pata, ushaona mmekaa tu hivi kwa nyumba, you feel like kushika tu mtu wako, si ndio? Unaweza kutengeneza nywele hivi hivi, sasa nitatengeneza nini?
Si kuna wigs?
So unavaa wigs, mimi nishike wigs nianze kutengeneza wigs.
Yeah, si unaishika unaipapasa lakini ama.
Ah, mimi nataka nywele ni feel hadi hiyo skin iko ndani hapo hivyo ya kichwa nikiwa nimeshika nywele.
Yeah, kweli, si wewe unataka kushika nywele lakini alafu basi si zile wig kuna zile ambazo zina shimo. Ukifanya hivi unasikia kichwa.
Mimi nataka natural.
Na ukitaka kushika kichwa, natoa wigi unashika kichwa, ukitaka nini naregesha.
Sasa mbona nitoe si nishike nywele yenyewe ikiwa natural hapo hivyo ni feel.
Basi. Ah, si ndo sasa ndio mahaba hayo lakini.
Mahaba gani?
Si ya kutoa nywele na kuvisha.
Unatoa unavisha, unatoa unavisha. Mbona usikuwe natural ikuwe naweza shika hata tukiwa taa, unaweza shika hata nikiwa wapi? Mbona nikutoe hadharani basi?
Si basi si ndio hii hapa sasa hii ukitaka unagusa tu.
Ah ah, hiyo haiwezi gusika hata area yangu.
Na mambo kwani yako iko vipi? Yako si nyeusi, yangu nyekundu.
Nikipaka rangi.
Ukipaka rangi sawa, tunakuwa sawa.
Ah, okay.
Sasa wewe wakati, what are your hobbies? Yaani unapenda kufanya nini wakati uko like unataka for fun?
For fun, personally, napenda kutake walks, kutembea.
Yeah.
That is kitu ingine napenda kusikiza music. Mi ni fan mkubwa sana wa music. Movies, alafu tena nikiwa nimetulia naandikanga tu articles like ni kama I'm a script writer, let me say. Yes.
Okay, unapenda maji kuoga? Like kuswim. Unajua Kiswahili ya huku kidogo.
Oh yeah, unajua umeiweka maji kuoga, so I'm like,
Kuoga yani kupenda maji kuoga, si ni kuoga ndani ya kama baharini vile.
of course, nimezaliwa Watamu, huko ndo mam ni Mgiriama, nimetoka Watamu. So obvious, hizo ni vitu obvious. Unajipata tu umezoea maji toka kwa mdogo hapo hivyo, umejifunza kuogelea nini mambo mengi hivi, waona tena.
Yeah. Oh, ni vizuri naona mambo ambayo unapenda pia mi nayapenda.
Lakini kuna mengine sasa, waonaje hiyo nywele tukifanyia mambo?
Sina shida, borake uko sawa, mi niko sawa.
Juu ai kukuwa umenyoa jamani.
Mbona si kila mtu na raha zake lakini.
Raha zake za kunyoa, what if mimi sitaki mtu amenyolewa?
Si nitasonga.
Songe juu
Nasubiri nywele iwe kubwa, basi nenda kwenye salon.
muda upi huo by the time ime.
Sina valia wigi kabla ime. Hayo mambo.
Anyway, so enyewe nataka mtu light skin pia. As I can see wewe ni light skin, sikatai. Aha. Tattoo, do like unapenda michoro yoyote nini nini nini? Tuanze na unaweza uko na any hand skill?
Tattoo ninazo.
Eh?
Yeah, na tattoo. Kwani huwa hupendi tattoo?
Ah.
Wajua tattoo huwa ni nini? Ni ishara za mwanamke romantic.
Tattoo. Kwani romance inatoka kwa skin?
Ah, lakini mwanamke ambaye amechora tattoo ujue kwanza kwa romance yuko sawa.
Aje.
Ah, sijaribu lakini.
Ah, ah.
Hujajaribu mwanamke ambaye ana tattoo?
Tattoo inakuanga sijui nikueleze.
Kwako wewe ukifikiria maybe utafikiria wengine, lakini kwa ukweli mwanamke ambaye ana tattoo ni mwanamke yani kwa mahanjam yuko sawa.
Ah, mimi mwenyewe kama sitaki tattoo.
Ah, tunafuta lakini. Yeah, tunaifuta.
Uko radhi ufute?
Kama nimekupenda sawa. Lakini bado tutaweza tukaongea, tukaelewana. Kosa
Hiyo ni sawa. Lakini mimi mwenyewe sipendi watu wako na tattoo. Tumeongelelea sana physical appearance. How about sasa tuende kwa kidini. Mi ningependa mtu wako God fearing. Unaona? Juu at some point nyi wote mkiamua mkuwe ma bad boys and bad girls, bado mnataka ile mkuwe pazuri hapo hivyo kwa spirit. So wewe, how about your spiritual life?
Mimi nampenda Mungu na namwamini Mungu.
Unampenda?
Yeah.
In case niteleze unaweza niinua mbio mbio.
Yeah, niko sawa. So kwa kweli siwezi ukiangalia mi nakufaa ama sikufai.
Sidhani manake
Sasa ngoja nikwambie, hata usije ukamalizia manake, sawa? Yaani hapa tulipo sahii. Yaani tunaondoka pamoja. Ushapata?
Na nani?
Ah. Basi tunaondoka. Kama unataka
Hiki kimwili chote nakipeleka wapi mimi?
ya kwambia kwa taarifa yako hapa nilipo natoka na wewe.
Ah, mi
Ushapata? Mwanzo na mwanzo nakutaka wewe.
hiki kimwili chote wataka mi sitaki, angalia.
Basi mimi hata niwe na umri kama mamako basi hapa sawa.
Tumbo Rick Ross, wataka nipeleka nayo wapi hapa?
Ah, basi tumo ndo nzuri na nini?
Nzuri wapi? Mwenyewe hata huwezi shikwa hapa hivi, angalia.
Wewe itapungua, itapungua.
Nataka shape kijiko.
We mimi kijiko utajua mwenyewe.
Kijiko hapa hivi naweza shika hivi.
Basi mimi hapa nilipo nakutaka cha.
Mi sikutaki.
Yaani hapa sitoki bila wewe. Yaani nakwambia tena nafaa uamke kabisa tuende zetu.
Sikutaki, sikutaki. Mwenda ukae.
Ah, amka tuende zetu muone.
Nini sasa? Hebu angalia.
Wewe angalia tunaenda pamoja.
Mi siendi, siendi na siendi.
Tunaenda pamoja.
Hebu enda ukae.
Yaani siketi. Yaani hapa tunaondoka.
Utakaa. Maanake hebu jiangalie.
Yaani hapa liwe, wacha ngoja nikwambie.
Jiangalie michoro kila mahali.
Ah, ndio hivyo basi kwa taarifa yako ndo urembo.
Mie sitaki huu shetani huu, lakini mie sitaki.
Kwa taarifa yako hapa nilipo natoka nayo wewe.
Sitaki, sitaki.
Njoo, njoo.
Niache. Manake mimi.
Okay, habari yako?
Poa poa sana kabisa.
Uko salama? Okay, mi naitwa Manzi wa Mombasa.
Manzi wa Mombasa.
Yeah, nimekuja hapa kutafuta mtu ambaye atanifurahisha. Yeah, na natumai nitapata.
Cha tuone, mi naitwa Clinton. Pia mi nafata chenye wewe unafata.
So Clinton.
Yep.
Okay, first of all, karibu tule. Yeah, karibu chakula.
Asanti. Asanti.
Yeah.
Aha.
Mbona so hata huu umekijiko kimoja basi ukiendelea.
Tuko sawa, tuko sawa. Tutakula hizi vitu tunachafua, tunachafua.
Ah.
Mm.
Okay, sawa basi so Clinton.
Mhm.
Wewe kwa kuwa unapenda mwanamke ambaye ako vipi?
Mm. Mhm. Nikikuja hapa nili expect hey, manze jo dem at least mslim manze, size yako iko Over my limits sana si wa.
So kama ni kubwa, okay, wewe kwa uko kwa nini? Ile kuniinua ndo utashindwa au mwanzo?
Walai, walai.
Basi ukishindwa kunibeba sina kubeba mimi. Ama so wakati saizi maisha saizi ni kila what a man can do, a man can do better.
Si unajua saa jembe ndio inalima shamba, si shamba ndio inalima jembe.
Ni kweli, lakini sasa ikifika kubeba na mimi nitakubeba mimi. Bora shamba ilimike.
Mhm.
Ah.
Umesema unataka mtu wa aina gani?
Okay, mtu mzuri ambaye atanipenda, atakuwa kind, atakuwa yaani mtu ambaye atanitake care, ushapata?
Mm. Mm. Mm.
Yeah, mtu ambaye atanirespect vile niko.
Mm. Wewe mwenyewe uko caring?
Of course, niko caring.
Sure.
Yeah. Mimi kwanza mtoto mkosti kutoka Mombasa. So unajua wakosti wanajua mambo mengi kimapenzi. Ni wa romantic, ni wazuri. Yaani kila kitu, yaani kila mahali wako sawa, kwa upishi wako sawa.
Mm.
Yaani kila kitu.
Tutajua tu. Hiyo tutajua.
Okay, so tukiendelea sana, wewe unapenda kufanya nini wakati uko free? Like, what are your hobbies?
Okay, mimi napenda kuwatch movies. Yeah, kuwatch movies, series and stuffs. Unaona?
Music? Swimming?
Alafu sometimes swimming pia inaweza make sense tukisonga.
Okay, hapo kwa sing, hapo kwa nini? Kwa swimming, naona kidogo tuko sawa, kwa movie kidogo kidogo tuko sawa. Si mbaya lakini okay, so kwa life yako una dreams?
Dreams, mtu atakosa aje dreams? Hata jana niliota, utakosaje dreams? Ama wewe unamaanisha dreams gani?
Namaanisha kwa maisha una kwa future yako yani, ushapata?
Ah, kunazo.
Kama gani?
Manze jo. Hizo si nijiekee tu juu.
Ah, ni vizuri uniambie nini kama una dreams zile ambazo zinaendana na mimi ama haziendani.
Okay, about dreams, si kila mtu ako tu, tuseme mimi niko na dream tu ya kukaa maisha poa. And maisha tu poa tu, maisha imeweza. Mm.
Okay. Ni vizuri hivyo.
Mm.
So kwangu mimi pia nilikuwa nataka mwanaume ambaye angalau kidogo ana mwili. Wewe mwenyewe una mwili wako kidogo.
Sina, ndio maana nimesema nataka dem mwingine tofauti. Mm.
Ni kweli hata mimi hatuwezani, mwanzo mwenyewe umevaa hadi jacket ndo.
Juu sasa hii ndio look ya ghetto, hii ndio look ya ghetto. So juu hata mimi nikikuja hapa nili expect nipate type ingine. Manze unakaa kama madhe yangu jo rika sioni kama inaingiana.
Ah, basi siku hizi vijana wadogo wanatafuta wanawake wakubwa ndo wa nini, wawasaidie. Wewe unatafuta watoto wadogo.
So mwenyewe umekubali we ni mkubwa. As in,
Sikatai, mimi nina mwili mkubwa kweli. Sijakataa hata kidogo.
mimi siko hapa kutafuta sugar mami bana, tafuta dem bana.
Unatafuta bibi eh?
Mm.
Ah, ni vizuri kama utafute sugar mummy, wewe endelea kutafuta watoto wadogo ambao hawatakupeleka kokote. Watu ambao kidogo kidogo unapatikana sijui mtoto wa shule unafungwa.
Mtoto wa shule.
Utafungwa jela, utakuja umezeeka kuja kutafuta unapata wale wamama hao ndo wako. Hata tushachukuliwa na watu ambao wana maisha.
Ah,
Mbona hata ukijiangalia sijui huna mbele wala nyuma.
oh.
Rangi yenyewe ishakukataa.
Rangi hii sasa, hii ndio sura personal, sura iko. Mm?
Angalia mwenyewe una height, mimi mwenyewe ni mrefu, sijui ni Sudanese ama sijui ni Msomali.
Sisi ndio wenye tuko.
Hata sijui ni mnini hata.
Yeah. Sasa wewe umenona na hatujaambia mtu.
Ah, si ni kweli mimi sijakataa mimi ni mnono. Tena na mwili mkubwa ushapata na najikubali. Wewe mwenyewe ukija kuangalia hivi, tukizaa watoto wenyewe watakuwa sura mbaya, yani sura, yani ile kiatu. Ai kangu.
Sijakataa, lakini mimi hii unaona yako mi hata sijaambia mtu.
Mimi
Mm?
ni kweli sijakataa, mimi mwenyewe ni mnene nimekubali. Lakini nikizaa mtoto saizi akifuata sura yangu atakuwa mtoto mrembo.
Ah, wapi albino?
Ah, si ni vizuri. Na sasa wewe mwenyewe mtoto sura mbaya hata akicheka hivi. Kwanza akiwa mdogo kati hajamea meno utadhani hakuna mtoto, labda usikie sauti.
Ah, sisi sasa hizi ndio sura zenye zinapatikana Kenya. Hizo zingine enda majuu, enda majuu tafute weupe weupe, sisi ndio tuko.
Ah, mimi kwangu mimi wewe na mimi mwanzo
Mm.
mimi na wewe kidogo na hata kama kuna baridi acha nife na hiyo baridi. Lakini kwangu mimi na hatuendani. Mwenyewe umevaa longi nyeusi, kiatu cheusi, wewe mwenyewe ni mweusi.
Hey,
Hata umejaribu kidogo na blue juu.
So ngoje kwanza nimalize kukula alafu tuone tunafanya aje juu sasa. Si chakula hata ungeongeza sasa hii.
Sasa mwenyewe bado unataka kula, unataka kununuliwa chakula cha bure na uongezee na bado unataka watoto. Sema utafute sugar mami. So usema tu unatafuta sugar mami kwa ngeli nyingine.
Sitafuti watoto.
Alafu pia kula pole pole ndugu yangu, usije ukanini. Chakula ni chako, hakiendi kokote.
Hii sasa ndio watu wa mjengo tunakulanga hivi. Watu wa mjengo unafaa ukule.
Ufanya mjengo. Na sio vibaya, ni kazi pia, sitoi dharau. Lakini pia wewe kwangu wewe mimi na hatuendani kabisa.
Chafua chafua chakula ama tushughulikie tuchukue hiyo pia.
Utachafua vipi chakula? Basi ukanyage. Kaa chini ukanyage uchafue kisha ule.
Na kanyaga na kanyaga.
Sasa hivi ndio ukanyaga.
Hivi na tuna
Sisi nadhani ukanyaga ukanyaga na mguu.
hivi sasa ndio tunachafua, sasa ndio tukanyage. Na ukuli ama tukusaidie.
Tafuna pole pole. Kama mwenyewe vile ambavyo unakula mbio mbio si unafanya mpaka nakosa appetite.
Sasa na
Sasa nikile chakula nitasita. Nafaa kula mtu ambaye
haya we tafuta
angalau anajua mpaka kula.
mtu wa Na hii kijiko.
Mimi hata nikipewa hata saizi nikiweza.
Siuambiwa niletee kijiko ingine hii. Nisaidie. Hii sioni ikinisaidia.
Hata kama ndo nakwambia, hata kama ndo nimekosa mtu, mimi na wewe hatuwezani kabisa.
Wallahi haki ya Mungu hata naona mimi siwezi pelekana mahali na bulldozer.
Ah, basi bulldozer huyo ambao unaita bulldozer ndo ambaye amenunua chakula. Mbona unakila hivyo? Si wacha hata chakula uende zako. Basi kiache.
Chakula tunakula, chakula tunakula tena.
Ah, kiache.
Hata natamani ningekuwa nimemaliza hii, wangenipea kijiko ingine hata ningekuwa nishamaliza na hiyo.
Ah, basi hichi changu hapa shika tayari uendelee.
Unanipa kijiko ama unipe chakula?
Ah, si uchukue ukila unakula huku na huku.
Chakula sisi tunakula tu hizi.
Ah, chukua.
Chakula waambiwe walete juice ingine.
Yaani nakwambia wewe, si tutakula tukule mpaka
Tukule mpaka venye unasema hivyo. Kwanza hii nyama hii. Acha nikuachie hii. Acha nikuachie hizi zingine zenye zinakaa red kama wewe.
balaa. Yaani hapa mimi hapa tulipo hapa.
Malizia hiyo, malizia hiyo, acha mimi nikule hiyo.
Hakula chote.
Asante.
Jipende ndugu yangu. Wewe hata nikiishi naye naona kama utakonda, hata watoto watakonda.
Asante. Hasara tupu.
Alafu watoto wenyewe sura zenyewe kama kiatu. Wakose tena kula, wapate kwashiorkor. Ah, balaa mimi siwezi.
Akili muhimu.
Ona imagine watoto sura mbaya alafu wana kwashiorkor, wana tumbo kubwa. Nguo hata hawana. Yaani wamevalia tu nini top kubwa, yaani t-shirt tu, huku chini hawana hata suruali.
Uzuri unaongea na nashiba.
Ah, balaa. Nakwambia ni mimi hata yani sikutaki.
Unitaki?
Ukijiangalia sienda hatuendani.
Sawa, acha mimi nimalize kukula niende.
Ah, basi kula, ukimaliza kula uende zako. Naona ni kama njaa ndo ambayo ilikuwa imekuleta hapa. Aha. Hi.
Hi, poa sana.
Oh, mambo. Okay, mimi naitwa Manzi wa Mombasa.
Mi naitwa Vinko Charo.
Niko Charo.
Yes.
Wow. Mjaluo eh?
La hasha.
Nini?
Nitakwambia baadaye.
Ah, sawa basi mimi niko sawa, nitakusubiri. Okay, karibu tule. Karibu kula.
Asante.
Kwa chakula kabisa, chakula cha Coast wajua ni chakula kizuri.
Ona chakula ni kitamu. Lakini sasa maombi je?
Aishaombewa kule jikoni, iko sawa, wewe unaweza endelea tu, hata usijali.
Ningependa sana uniombee.
Basi mi kwa maombi niko sawa sana, kama nishaombea, nikikukaribisha tayari nishaombea kimoyomoyo.
But mi sijasikia ukiomba.
Basi kule ukimaliza tutaomba. Ah, mambo.
Okay, ni sawa. Wacha tuamini kwamba Mungu amebariki.
Ya kweli.
Sawa, asante.
Ah, karibu. Okay, so hapa ambako mimi nimekuja kutafuta mtu mzuri ambaye nitampenda. Na nikikuangalia naona huyuko mbaya. Labda sasa tujuane kindani kidogo tuone kama unapenda nini, unachukia nini. Hivyo. Wewe unapenda mwanamke ambaye yuko vipi?
First of all, nimekuja hapa kutafuta perfect match na kuna characters unique zenye natafuta kwa dem.
Yeah.
Though nikikuangalia hivi una fit to some extent.
Wow.
Yeah.
Thank you.
So nataka dem mnene hivyo venye uko. Akuwe mtu mwenye anapenda Mungu, cause mi ni mtu napenda maombi sana, unaona.
So, but kitu imeni turn off vile nimekuangalia, zile tattoos, lips, venye unapaka zaidi, nywele, mbona unaweka dye hivyo excess?
Ah, basi ni urembo, nywele ni urembo. Lips kidogo ni vizuri ka lipstick. Ushapata ndo lips zisije zikakauka, ushapata. Alafu saa tattoo pia mi huwa napenda tattoo. Unajua kwa industry ni vizuri uwe na katattoo kazuri kakuwakilisha, na hii ni ya music. Unapenda music?
Yeah, napenda music.
Yeah, pia mi napenda music.
Yes.
That's why nimechora tattoo ya mguu ni ya music. Hii ni flower, mapambo tu. Na pia na tattoo zingine hapa.
Is it permanent ama ni kitu ya kutoka?
Ni permanent ndio, lakini pia si huwa inatolewa ukitaka. Ah, tukielewana tunaweza tukatoa, haina tatizo.
Au sawa, hapo haina shida.
Yeah, so kingine ambayo hupendi?
Kitu kingine labda maybe unielezee tabia zako from there, lakini from the looks uko sawa, lakini sasa pale kwa kujipaka zaidi yale marangi ndio mi nachukia kidogo.
Nywele basi tunaweza tukabadilisha rangi ikawa nyeusi. Tukaongeza tusonge.
Hapana, unajua sasa ukisema ukianza kubadilisha hivi ni kwamba sasa mimi nakuforce like ufanye vitu ambavyo venye wewe wavitaka lakini mimi sivitaki.
Ah, basi ni kuelewana tu. Borake wewe tumependana basi, hatuwezi tukakosana ndugu yangu.
So uko sawa ni kucontrol.
Yeah, I'm okay.
Okay, sawa, haina shida.
Yeah, he.
Yeah.
Kwangu mimi napenda vile uko sawa.
Asante.
Naweza taka kidogo uvue kofia nione kama nywele yako labda una kaa vipi kichwa.
Mbona nivue kofia na unaelewa kuna baridi?
Kuna baridi ndio, lakini sasa mimi sina nini, sina nywele, sina chochote, niko hivyo hivyo bado.
Sasa wajua mimi sina nywele. Wewe at least uko na nywele.
Ah, jaribu toa baby nawe.
Yeah, sina nywele.
Huna nywele ni sawa basi, kama una nywele uko sawa. Yaani unafaa kuvua mwanzo, unaweza kuwa una vidredi ama una vitu ambavyo havinifurahisha kwenye kichwa, ushapata?
Oh, so unafurahi mtu mwenye dread.
Sipendi, ndo maana yake nataka nijue kama unaye basi mimi na wewe hatuendani.
Nishakwambia kwamba sina dread, nina upara, nina upara, nina upara.
Basi ndio hivyo, vua kofia nione kama una upara. Basi labda nataka kuona sura yako, lakini sura yako bila kofia.
Yes. Ushaona?
Wow, yeah. Yeke hapa juu.
Naweza rudisha. La, wacha nivae.
Ah, nawe sila mimi napenda ukiwa hivyo, napenda ukiwa hivyo.
Baridi.
You look good, you look awesome. Iache kofia hapa, hii kofia yenyewe haisimami. Uko sawa lakini eka hivi. Okay. Endelea kula, kula, kula.
Asante, asante, asante.
Ehe, so mimi kwangu mimi nishakwambia vile ambavyo napenda. Naona uko sawa, una mwili mzuri, height nao uko naye nzuri.
Yes.
Yeah, so kwangu mimi nadhani uko sawa.
Height umejua je niko nayo nzuri? Unataka height gani?
Sinaona miguu si refu lakini. Unajua ungekuwa mrefu, ungekuwa tayari miguu iko huko. Lakini saa hizi miguu iko hapo sawa. Uko sawa. Yeah. So what are your hobbies? Yaani unapenda kufanya nini wakati uko free time kama?
Mimi free time nafanya vitu vingi, of which hata sidhani kama niko na free time. Yeah, I'm always a busy man, yeah.
Kwa hivyo tuseme una kazi zako, una
Yeah, nina kazi zangu, yes. Then free time maybe niseme tu like napenda music hivyo tu. Of which it's rare kupata hiyo free time.
Swimming, mi napenda swimming. Napenda swimming, napenda music, napenda nature walk, kutembea. Yeah, na ku have some fun. Yeah, na kama sasa wewe kama vile ambavyo tuko na wewe sasa.
Yes.
Vile ambavyo unapenda kuinteract na mtu wako. Unapenda mkifanya nini na nini? Mtu ambaye unapenda.
Yeah, naweza pendelea sana mtu mwenye napenda awe tu pale kwa ajili yangu. Wakati wenye like niko hiyo free, tunaweza acha maybe tunaweza sikiza music pamoja, tu watch movies. Ama tuende tutembee kidogo.
Mahanja, mahaba.
Mahaba kivipi tena? So unajua mahaba naye ni lazima. Lakini mahaba hatuwezi fanya mchana, mahaba ni usiku.
Ehe.
Yeah.
Usiku wa giza lakini.
Usiku wa giza, tusionane.
Hata mchana yafanyika nawe.
Mchana hapana.
Mbona unataka kujifanya mshamba wakati wewe mwenyewe unaonekana uko sawa?
Mchana hapana. Mimi mchana si unajua nitakuwa busy. Siwezi kuwa sure kwamba mchana.
Busy wakati tunasikiza music.
Mchana, music tunasikiza usiku. Mimi nakuwa free most of the time usiku, majioni, yeah.
Au usiku. Kwa hivyo lakini si kuna wakati ambao unatenga wakati unajua huu ni wakati wangu na mtu wangu. Yeah.
Yeah, upo lakini sasa usi expect kwamba mahaba itakuwa. Mimi ni mtu busy, natafuta hela kwanza, hatutakula mapenzi.
Sasa ukiwa busy ni sawa, lakini ukiwa busy tutazaa vipi?
Hatutakula mapenzi.
Tutapata wapi watoto? Ama
Watoto tutafanya usiku, usiku, hiyo kazi ya usiku. Eh?
Hayo na mambo lakini.
Watoto wazuri warembo huzaliwa usiku, sio mchana.
Basi wanatengezwa mchana, wanazaliwa usiku kwa taarifa yako.
Hapana, watengezwa usiku, wanazaliwa usiku.
Wako basi ni weusi ama nini?
Ala, wale wa mchana ndio wakora wengi wao.
Usiku wa giza.
Yeah.
Aha. Hapo tutarekebisha, ni sawa.
Mi mwenyewe mzuri au mbaya?
Uko sawa by the way.
Niko sawa, nilizaliwa usiku.
Unajua vi?
Niliambiwa ya, usiku saa 4 na 23.
Na mamako lakini hukuwa. Wow. Kama unajua masaa uko sawa.
Yeah.
Okay, so for me, kulingana na nakuangalia naona uko sawa.
Yes.
Na Baraka usema una kazi zako.
Ya, niko na kazi zangu.
Ni vizuri pia mimi na kazi zangu.
Ndio.
Hapa nilipo mimi na hapa yani nimesema sitoki bila mtu. Watu ambao wamekuja hapa hivi wote hawajanifurahisha, kuna ambao hawajanifurahisha, wengine wako at least tabia ziendani. Lakini kwa kweli naona uko sawa.
Umejua vipi tabia za mtu na siku moja?
Okay, vile ambavyo maongezi pia unajua ya mata, sawa. Alafu nasikia wewe uko God fearing. Okay, do you know how to, okay, kama ku take care of a woman? Kumtunza, jinsi ya kumtunza mke.
Inategemea wewe unaelewa vipi kutunzwa. Ama unataka utunzwe kivipi?
Kutunzwa. Unajua kuna njia nyingi za kumtunza mtu. Unaweza mtunza like usije ukamcheza, umfanyie maybe mambo mazuri mazuri like surprises, some hivyo hivyo, kumpeleka tu out.
So in short unasema kuspoil mwanamke.
Yeah, tuseme hivyo.
So everything to do with money, ama?
Do you?
So unapenda pesa.
Mimi na zangu, sasa tunapenda pesa na zangu.
Una zako.
Ndio nakuuliza, yani mwanamke ni urembo, sawa? Na urembo ni una spend kwa mwanamke wako.
Yes, urembo uko sawa, lakini sasa si wewe mwenyewe umesema kwamba
Yeah, sometimes
tukipendana then uko ready kutoa hizo vitu zote kwa ajili ya mapenzi.
mapenzi.
Then sasa mimi sita expect kwamba na urudi nikugharamikie kwamba tena uanze kuweka vitu kama hivyo.
Kwa hivyo sasa tukipendana nafaa
Nataka uwe natural venye uko.
hata nisisonge nywele.
Songa nywele ndio, lakini sasa mambo na marangi, nimechukia mambo na marangi na and tattoos.
Yeah, sasa kusonga nywele bado ni pesa. Ni sawa, hizo tutatoa. Si mimi nakwambia niko radhi, yani kila kitu niko radhi.
Haina shida basi.
Uko sawa eh?
Anything else about kwa kuspoil and whatever ama kwa kutunza mwanamke, kwa sababu mimi najua kutunza mwanamke vizuri.
Ya kutunza mwanamke unajua kumtunza.
Yeah.
So kwangu mimi I think naona tuko yeah, hivyo.
Ama wataka kutunzwa kivipi? Hebu nielezee kama kuna maybe specific things zenye ziko unique kutoka kwa
Okay.
wanawake wengine.
Mi kwangu mimi kumalizia malizia niko sawa. Yaani chochote ambacho utataka, mi niko radhi. Wacha sasa unaona kazi ambayo uko nazo. Yes, una kazi zako na pesa zako. Lakini mi niko radhi yani kukufanyia kila kitu.
Kwanza umesema uko na pesa zako, wafanya nini?
Mimi ni influencer na nina kazi zangu bado na biashara kadhaa ziko sehemu nyingi sana.
Kama gani?
Kuna ambayo iko Nairobi, kuna ile ambayo iko side za Thika Road Juja, na nyingine Mombasa na Eldoret. Kazi utazijua tu.
No, unajua yafaa uniambie kwa sababu mimi siwezi date mwanamke mwenye sijui biashara zenye anafanya.
Tukijuana.
Anaweza kuwa anafanya biashara za magendo.
Sifanyi biashara, siwezi nikafanya biashara za magendo mwenye najitambua na najiaminia. Ushapata?
Mimi mwenyewe wajua mimi napenda Mungu sana, siwezi jihusisha na mambo ya magendo kama hayo.
So mimi, yeah. Na siwezi pia mimi. Ushapata? Pia mimi nampenda Mungu sana. Na mimi niko radhi kukufanyia kila kitu. So kwangu mimi naomba tu unipende. Naomba nikiondoka hapa niondoke na wewe. Naomba uwe wangu kwa ufupi.
Wanishangaza.
Usije ukashangaa baby, tafadhali. Nipende tu hapa nilipo maskini nakutaka. Yaani nikikuangalia nishakupenda. Na moyo ushapenda ushapenda. Siwezi nikarudi nyuma.
Nitafikiria manake si vyema mwanamke akipenda mwanaume.
Usifikirie ama unataka nipige magoti?
Inakaa vibaya, inaonekana vibaya sana mwanamke akipenda mwanaume.
Niko radhi mimi nitapiga magoti.
Ni mimi ndio yafaa nikupende jamani.
Basi na mimi nimekuja hapa natafuta mtu ndo maanake nikakupata wewe nikakufurahishwa na wewe sasa nakutaka.
Mbona uko like uko desperate ama ni nini?
Siko desperate, ni vile ambavyo namtaka mtu. Ushapata, ndo maanake nimekuja hapa. Nataka mtu ambaye atanipenda, tupendane, tuishi pamoja kwa amani, tuzae watoto tu, yani iwe ndoa nzuri tu.
Ni sawa basi, wacha tutafikiria. Wacha nitachukua namba yako, tutaongea zaidi. Ukinifurahisha wakati tutakuwa na date ingine basi, ukinifurahisha mambo itakuwa sawa.
Lakini mimi naona ni vizuri uniambie tu hapa hapa, uniambie tu kama umenipenda.
La, siwezi kuwa sure.
Mwanzo mimi niko radhi, wacha.
Sitaki uvunjike moyo ama ufurahie zaidi kwamba nimekupenda ama sijakupenda.
Lakini natumai majibu yako yatakuwa sawa. Angalau hayataniumiza.
Ya, majibu yangu tuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo analeta mke.
Na usije ukanivunja moyo nawe.
Siwezi kakuvunja moyo.
Mwanzo mimi nishakupenda kabisa. Yaani roho yangu saizi hata yaani
Asante, asante. Naomba pia mimi nikupende.
unaomba tena?
Naomba tu yani Mungu anisaidie nikupende pia mimi.
Oh, maskini.
Maanake kama uko radhi kufanya vitu hivyo vyote kwa ku Wow.
Kila kitu. Kama gari nitakununulia, nyumba nitakununulia hata nyumba, ushapata?
Wow.
Yaani kila kitu ambacho utataka.
Uko na gari?
Yaani niko nayo.
Gari gani?
Iko pale V8.
Wow.
Hata ukitaka nitakupa hata lift ukitaka. Mimi niko radhi. Sina kwambia hata ukitaka saizi tuondoke hapa tuende zangu.
Twende zetu kwangu, kila ambako tutakata, ukitaka nikupeleke sehemu zote mimi nitakupeleka.
Lakini sitaki karaha, wajua raha mingi huleta karaha pia. Ai.
Najua, lakini sasa wajua mimi ndio ambaye nimejitolea, ushapata?
Yes.
Na nikikuja hapa nimekuja nikitafuta mtu ambaye tutapendana, hata nipenda juu ya pesa zangu. Ndio maana mara ya kwanza sikukwambia kama nina pesa ama sina.
Lakini wewe ukae kutulia kwa nyumba. Mimi nataka mtu wa kutulia kwa nyumba.
Una mambo, lakini sina kwambia niko radhi. Yaani kila kitu, yaani kila ambacho utaniambia mimi nitafanya. Niko radhi.
Kwanza biashara zako zasimamiwa kivipi? Kuna watu umewaemploy wana run ama eh?
Ya, nimeajiri watu ya. Nimeajiri watu.
Can you be a housewife?
Of course I can. Mbona sasa nisiwe wakati nimekuja?
Unajua kupika?
Ya, najua kupika. Mtoto mkosi akose kupika.
Chakula kama hiki waweza kutengeneza?
Hata kitamu zaidi.
Wow.
Nimeweka viungo vyote.
Isiwe wanidanganya.
Mbona nikudanganye? Wewe ushaipata mkosti ambaye hajui kupika?
Wapo.
Basi labda wa kuhesabika ambao maybe wamelelewa bara. Lakini mkosti ambaye amelelewa kosti vizuri.
Wapo. Maanake mimi nataka mwanamke ataniandalia mapochopocho.
Hata usijali.
Kiwa kwa nyumba.
Yaani hapo ushapata. Yaani kila kitu hapo ushapata. Mtoto ndiye mkosti.
Sawa, nitawaza hayo mambo. Nitakupa jibu.
Utawaza eh? Ah, nashukuru basi.
Siwe na wasi.
Sasa basi kwa so nipe hata hagi, yani unipe chumu. Hata chumu jamani, hata peke hapa tu basi.
Hebu enda uoshe hiyo lipstick kwanza.
Ah, si hapa hapa basi. Si hapa hakuna lipstick. Nipe, nibusu hapa ndio nisikie raha. Mbona unapumua kwa nguvu?
Manake kuna msukumo fulani ndani yangu unanikataza, unanikataza.
Ah, basi tushinde. Ah, nadhani unasema msukumo unakwambia uje.
Yeah, sivyo, yasiwe haraka hivyo venye unafikiria.
Basi nipe hug. Basi amka unihagi basi.
Mapenzi hayaji haraka hivyo. Hiyo ni tamaa sasa umeanza. Hiyo ni tamaa.
Sasa si tamaa, nataka tu kusikia kifua chako nayo. Mbona uko hivyo?
La, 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 hiyo ni tamaa umeanza.
Nisikie kama una nini, kama una kifua, kama umeenda gym eh?
Tamaa ni mbaya, tamaa ni mbaya, tamaa ni mbaya. Yeah?
Kama utaviweza.
Haya ni mambo ambayo tutayajua tukiwa chumbani.
Mbona lakini mimi nishakupenda lakini sawa.
Haina shida.
Wajua hivyo hivyo.
Haina shida. Mimi
Lakini basi inuka unipe hug, niko sawa. Amka. Si ile tu ya nini kama salamu. Amka. Inuka, inuka. Ah, inuka baby, mbona uko hivyo? Inuka.
kwanza tatu yenyewe yaniogopesha jamani.
Hiyo ni maua tu. Amka unipe ama nikupe hug kama umeketi. Ah, basi sawa. Amka.
Acha niamke.
Njoo hivi. Ah, mbona huamki tena? Nilikuwa nasikia raha. Njoo hapa unipe hug, mimi niko sawa. Okay, mi kama Manzi wa Mombasa nimetoka date haijakuwa mbaya. Kuna huyu jamaa ambaye anajiita Philip. Philip anakula, yani anakula vibaya, yani hata hajui kukula. Yani yule jamaa tuendani naye kabisa. Kula kwenye hajui, kuongea anaongea maongezi ambazo hanipendezi. Kwangu mimi sasa huyo akawa from the beginning akawa hapana, kwangu mimi akawa hapana. Baada ya hapo kuna huyu mwingine anajiita Shadrack. Shadrack anajifanya mkosti. Sijui sio mbaya, ni mzuri kweli, ana sura, ni mzuri, lakini pia kwa anajionea mtoto ndiye ndio mtoto ndiye, anaringa ringa. Yes, nilikuwa nishampenda lakini dakika yani ile kuongea kwake kukawa hakunifurahishi pia. Akawa amenikataa, anasema mimi ni mkubwa. Nikasema kama nina rika mamake pia sawa, mimi nikaachana naye. Kuna huyu mwingine anajiita Clinton. Clinton ni mweusi. Hata kama nikutafuta mtu duniani, huyo hapana, weusi naye umezidi sana. Kula mwenyewe ananinyang'anya mpaka chakula. Anakula chakula changu, juisi anachukua yote. Hayo si tukiona tutakula mpaka watoto jamani. Mimi huyo naye pia hajanifurahisha pia. Sasa kuna huyu wa mwisho. Hata atafanya nicheke. Kuna huyu wa mwisho akwambia ana sura nzuri, anamuogopa Mungu. Ukimwangalia kwanza juu mpaka chini yuko sawa. Yaani hana mbio, ushapata. Yaani mtaratibu tu. Yaani mpaka wakati amenipa busu. Yaani nimesikia ni kama tu damu inatembea, nimesikia raha kabisa. Yaani yule mimi amenifurahisha. Kitu kidogo nikampa mpaka hug. Wakati nimemkumbatia pia nikasikia kifua chake kiko sawa. Mimi yule ashanifurahisha kabisa. Yeah, so natumai huyo nishampata.